La Yesu Kristo. Ibada ya leo ikiwa dedication of jobs na biashara zetu, na Mungu atatubariki. Kama huna kazi na kuombea tu Mungu akupe kazi. Kama una biashara na kuombea upate biashara. Itakuwa ni kusomea maandiko ambayo itaweza kusupport kile tunafanya siku ya leo. Kila ambacho itazungumzia kitakuwa ndani ya maandiko. Hatuwezi tukaenda kando ya Biblia. Kila ambayo itakuhubiria itakuwa iko kwa maandiko. Na wokovu ambao tunaishi, kama utakuwa ni wokovu ambao utakaa wokovu, yani wokovu ambao ni wa ufukara na umaskini, itakuwa ni ngumu kuelezea watu habari za Yesu Kristo, kuelezea watu habari za mwana wa Mungu. Kizazi ambao kiko sahihi ni kizazi ambao kimefunguka akili sana. So wokovu ambao tuko nao ni wokovu ambao unafaa tukisema jina la Yesu Kristo pia hata si tukue tuko sawa tu, si ni kweli? Kama tunamtaja Yesu Kristo, situtaje Yesu Kristo tukiwa na kila kitu? Situtaje Yesu Kristo tukiwa tuko sawa? Situtaje Yesu Kristo tukiwa na biashara zetu? Tutaje Yesu Kristo kama watoto wetu walali njaa? Tumtaje Mungu tukiwa tuko sawa, tukiwa tumepona na tumekombolewa. Tumefundishwa hapa, atakaye amini, hata si kwa ubatizo tu, atakaye amini si kwa ubatizo wala si kwa nini, Kwa kila kitu, bora tu wewe uko na imani. Imani ni bayana ya mambo isiyoonekana. Na hii madhabahu imesaidia watu wengi katika Injili. Tuangalia mtoto tu, tumeingia mahubiri sasa. Hii yani madhabahu imesaidia watu wengi sana katika habari za kufungua, kuondoa fukara, maskini, mahangaiko ya kila aina. Watu wamefunguliwa na watu leo, niongezee sauti kidogo, wanaweza wakashuhudia vile Mungu ameweza kuwatendea katika maisha yao. Wanaweza wakashuhudia vile Mungu anaonekania, na shuhuda nyingi ambazo watu wako nazo. Sasa kama hawajakuja ibada, kuna watu ambao wako na shuhuda nyingi sana vile Mungu ameweza kuwatendea. Si ati tunajisifu kama madhabahu yetu ndio bora kuliko zingine, lakini ukweli ni kwamba Mungu amebariki watu. Si ni kweli? Ukweli ni ya kwamba Mungu amefungua watu. Nataka tuingie kwa maandiko sasa. Luke chapter 19 verse 15. Hebu soma hapo tujue habari za mtu huyu. Alikuwa na pesa kidogo. Mtu huyu alikuwa na vitu fulani katika maisha yake. Nini ambao iliweza kuhappen kwa huyu mtu? Luke chapter 19 verses 15 kutoka hapo.
Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake.
Sikiza hapa. Unajua tumempata Yesu Kristo na tumepata Mungu. Lakini kwa jina la Yesu Kristo, Bwana Kamau, kuna vitu nyingi ambazo ziko pale. Leo nitakufundisha na nikufungua akili pia. Nitakufundisha na uelewe habari za Jesus na kukaa na Yesu Kristo, vile maisha inafaa ikue. Na vile tunafaa kukaa. Sasa sisi ndio tutakuwa bega kwa wale makafiri. Inawezekana kweli? Sisi ndio tutakuwa fukara kwa wale watu ambao ni wa mataifa. Sisi tutakuwa ndio fukara kwa kwenda kuomba wale watu chakula. Tutakuwa fukara sisi. Tumempata Yesu Kristo, lakini nataka tuangalie ni kitu gani. Huyu ni mtu ambaye alikuwa na pesa fulani na akaenda akapeana kwa watu, kama vile wewe unaenda kuchukua mkopo kwa bank ama unachukua mkopo mahali popote. Yaani mtu alikuwa pesa zake na akapea watu na akaenda zake, watu wajisaidie. Japokuwa ako na Yesu, lakini kuna mahitaji yale ya mwili ambayo unahitaji. Utahitaji kuvaa nguo, utahitaji kufanya nini? Utahitaji kulipa nyumba, Bwana Kamau, utahitaji wa mama akuwe na sukari, utahitaji vitu nyingi tu. Licha ya kwamba tumempata Yesu Kristo, licha ya kwamba tumemjua Mungu, lakini tuko mbioni katika habari hii za ufalme, katika habari hizi za kumjua Yesu Kristo, tukaweze kupigana vita ili tuweze kushinda. Maana ulimwengu umegawanyika. Kuna ufalme wa mbinguni na kuna ufalme wa giza. Ulimwengu umegawanyika. Watoto wakilia hivyo nasikia wananisumbua tafadhali. Naona sasa kuna ufalme mara ngapi? Mara mbili.
Tolewe kidogo tafadhali. Inaniiba akili hiyo. Mtoe tu kidogo tafadhali. Mtoe tu hapo, kae pale kwa tent. Mahali sisikii hiyo sauti, juu itaniiba akili. Kuna ufalme mara ngapi? Mara mbili. Alafu tuko recording. So uangalie. Kuna ufalme wa shetani na kuna ufalme ambao ni wa Mungu. Sasa katika ufalme wa Mungu nini ambao inatendeka? Ule ufalme wa giza. Nataka usikize vizuri. Kwa nini mnasemanga watu wamejoin devil worship? Kwa sababu ya mali, kwa sababu ya pesa. Kwa nini mambo mengi ambayo yanatokea katika jamii zetu ambao ni ya ushirikina? Kwa sababu ya pesa. Wao wataenda kutafuta miungu zingine za duniani, basi wanunue hizo gari, wanunue, wajenge hizo manyumba na wakae vizuri. Naona sasa pale wanatafuta nguvu ambazo zitawezesha. Hawajali ni sadaka aina gani ambao wanatoa. Hawataki kujua. Maana katika ule ufalme wao hawaamini kwamba wanakaa kuwa maskini. Wanaweza offer chochote na watajali, awe ni mtoto, awe ni nani, hawataki kujua. Maana kule kwa shetani wao hawachukuangi pesa. Wao wanachukuanga vitu ambazo ziko na damu na vitu ambazo ziko hai, Bwana Kiteka. Katika ufalme wa Yesu Kristo, katika ufalme za huku tusi tuko mpaka tupigane vita, tushinde wale. Maana usiposhinda wale, kama kutakuwa na mtu katika jamii yenu, yeye ataweza kuweza kutajirika kwa zile vitu ambazo ziko ndani yenu. Yeye atachukua nyota za watoto, atachukua nyota zenu nzuri, atafanya hii na hii na hii na hii. Ili nini? Ili yeye akue vizuri na akae maisha mazuri. Lakini katika upande wetu kama Christian, mimi naulizanga swali kila saa. Saa hii hapa tuko hapa, tungekuwa saa hii ni watu wako club, utapata magari yamepangwa huko. Lakini kanisani mbona? Ha? Si kweli? Tuende huko ujione. Magari imepangwa huko ya kila aina. Na ni sisi tuelewe vile tunaenda katika maisha haya. Ni sisi tuelewe jina hii ambayo tumepewa itatusaidia namna gani. Tumepata Yesu Kristo, lakini tutaishi aje? Utaishi vile tu ulikuanga kabla hujaokoka. Maisha itakuwa ni yale yale tu. Unajua, unaweza taji Yesu ndani yako. Nampenda Yesu Kristo, Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Hakika Mungu ni mzuri. Zile shuhuda za yako. Mwanangu akitoa shuhuda refu huko. Yesu ni Bwana, ametendea mema. Lao tukitoka pale nje, beba dunia kokoe. Ama ikoaje? Lakini testimony ambayo inakuja haionekani. Petero walikuja kwa Yesu Kristo wakiwa katika kazi ambayo ilikuwa ni ya kuvua samaki. Walikuwa na kazi zingine zao tu, zilikuwa kazi zingine zilikuwa na. Lakini angalia, after kumpata Yesu Kristo na after kukutana na Mungu, maisha yakachange. Na wale ambao walikutana na Yesu Kristo katika safari zao, wengine walikuwa vipofu, wengine walikuwa ni wagonjwa, wengine waliishi hivi na hivi na hivi na hivi. Maisha yalibadilika. Sauli alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anakaa tu kwa boma, hakuwa lolote. Kwenda kwa madhabahu ya Samueli, life yake ilibadilikia hapo. Maisha yake ilichange. Wale ambao walikutana na Mungu, ukweli ni ya kwamba maisha yao haikubadilika ndani peke yake, si uponyaji peke yake, si ati uko na afya peke yake, ni afya, ni uponyaji na amani, na pia tukiona na macho kuna vitu zingine tofauti ambao tunaziona pale. Shangilia Bwana kama unaweza yake. Kama unasikia na kuingia vizuri, shangilia Bwana kwa makofi. Alafu akafanya nini yule mtu? Malizia. Endelea.
Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi.
Akasema,
Akamwambia, vema, mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo ndogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10.
Vema.
Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso.
Bwana,
Kwa maana niliogopa, kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usipopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe.
Mtumwa mwovu wewe.
Ulinijua kuwa Ni mtu mgumu, niondoaye nisichoweka na kuvuna nisipopanda. Basi mbona hukuiweka fedha yangu kwa watoao riba, ili nijapo nipate pamoja na faida yake? Akawaambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu, mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana.
Hiyo iko sawa hiyo. Unaona sasa hapo? Walipewa hii moja 50,000, moja 100,000, mwingine 20,000, mwingine akapewa hii na hii na hii. Yule mtu alikuwa mjinga, nini ili happen? Alienda akaficha tu. Na hiyo roho ndio tunang'oa leo. Kuna watu wengine hata wapatie pesa, hawana akili hiyo. Huyu jamaa hana maono, hana nyota. Yeye alisema kwamba wewe jamaa ni kuisumbua. Wacha, yani tunapepeta hiyo mapepo leo hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona wakati yule mtu anakuja, alipata wale wako na faida, na wako na biashara. Sasa pesa yako ndio hii, angalia niko na duka. Pesa yako ndio yenye ulipatia, lakini nimebaki na hii. Naelewa? Tumempata Yesu Kristo na tunamjua Yesu Kristo. Mimi unajua mimi kuna kitu moja mimi wanga na napenda na nachukia ingine, ni ya kwamba tunafagia ufukara wote kwa jina la Yesu Kristo. Tunafagia hizo maroho za kuataka biashara, na wengine walifungangwa akili zao. Hata sasa kuna mtu sasa ana plan, hata umpatie hii pesa, shika hii, yani atatafuta chenye anafanya kwambia hata sina kitu nifanye nini. Kuna mtu sasa umwekelea 100,000 sasa hii, hana kitu anaweza fanya. Kuna mtu anaweza patia milioni 1 after miezi, yani mwaka moja atakopa 100. Na ujue pesa anapeleka wapi? Ni madhabahu na ni mapepo machafu, wache iende kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Usiona watu kama hao. Hata umpatie pesa hivi tu, ajue ataanzia wapi. Nasikia kwa anasema hana form ni? Hana form. Ama form ni mtu hana lolote. Form inamaanisha kama mtu hana lolote, si ndio? Hata umpatie, yani hawezi fanya kitu. Wale watu wakabaki na fedha zao, na wakabaki na furaha katika maisha. Na nataka nikwambie kitu, naona hapo sasa. Kwa kupata sasa huyo destiny connector, sikiza hapa. Nataka nikufikishe kwa point. Naona katika harakati hizo, unajua hawa watu hawapatikani, si ni kweli? Na si rahisi kupatana na hao watu wakwambie shika hii, enda ukafanye hii, si rahisi. Anaweza kuwa si pesa, lakini unaweza kukutana na wale ambao wanaweza kuintroduce kwa biashara fulani, ama unaweza kuita tukuje tufanye kazi fulani. Hata hao shetani ako mbioni kufunga hao msipatane. Wachawi wako mbioni, hao watu watataifati njia zao. Hakuna mahali mtaipatana. Atakuahidi ya kwamba nitakupea, lakini hataikupea. Mtapitana hivi tu, hivi tu, mtakuwa mnapitana hivi tu. Huyu alikuja direct kwa wale watu na akawasaidia hapo. Lakini ukiingia katika ulimwengu wa kiroho ni ya kwamba shetani atakataki hiyo, na hataki hiyo maneno, na hataki mkuje mkutane na huyo mtu ambaye anaweza kusaidia kimaisha. Na leo hii unaposikia injili hii, naomba ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Naomba ufunguliwe na upatane na watu, na upatane na Destiny Connector, hawa wafanyabiashara mpatane, wachana na mambo ya uchumi. Tuongee habari za mbingu zinasema nini? Maana ndio kitu ya maana. Unajua Biblia inasema aje? Mwenye hataki kufanya kazi chakula asile. Nitakusomea maandiko. Lakini Sylvia unaangalia aje? Ni kweli? Inasema aje? Mwenye hataki kufanya kazi hata asile chakula. Kuna watu wavivu kama huyu mtumwa. Kuna watu wavivu wameoka kwa vingine ya kiuchawi. Wacha tuongee kwa jina la Yesu sasa. Pea ndo mate nao Noah. Nani kweli Paris? Kuna watu wanakaanga tu mpa, hataki kuchoka. Wao wako tu. Hawataki kuchoka, wanakaa maisha ya Maimuna. Kwa sababu kuna wanaongea kweli. Ushaona watu wanakaa tu. Kuna watu wengine wanataka kazi ngumu, wanataka kazi yenye watafanya fanya alafu hawataki kuchoka. Ushaona watu kama hao? Hata ukimtafutia kazi atakuja kuambia kazi ni ngumu. Na mtatembea tembea hapo, baadaye atakuja kuambia nisaidie na 10. Nisaidie na 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufundishane na tuelewe Yesu Kristo anataka nini katika maisha yetu. Na anataka tuweze kuishi aje. Maana lazima mtu mmoja hapo aamke na roho fulani Na akasirikie roho ya ufukara, na akasirikie roho za mapepo. Hiyo keyboard ni mbaya. Eh? Yaani mtu akasirikie shetani na mwambie hapana, nimeacha hii. Shetani anakujanga kufunga akili za watu ili wasijielewe. Wote remain kusema kwamba Yesu ni Bwana, Yesu anatenda, lakini life ni ile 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 tu. Eh? Maisha ni yale yale tu. Eh? Ndio tutakemea mapepo, tutakemea majini, tutakemea hizi maroho, lakini hata hivyo kuna akili ya mtu kama mtu. Si ni kweli? Kuna akili ya mtu. Kulikuweko na wanawali wangapi walienda harusini, taa zao zilikuwa na nini? Walikuwa tano tano. Taa zao zilikuwa na mafuta, zingine zilikuwa na mafuta. Wale wenye kuzoea tu mambo ai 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 ai, wakaenda tu. Ai, tukifika tutatugawia. Wewe wano. Nani atakugawia? Wewe unatoka hapa hapa uingie kwa gari na useme ati mwenye nitapata na hapa atanipea fare. Nani atakupea? Eh? Wale wenye walikuwa na busara, wao waliweka taa zao mafuta na wakaenda. Wale ambao walikuwa na busara walienda, wakafika wakaambia wale, tugawie mafuta kidogo. Wakaambia sisi hamkuwa mnajua kuna harusi. Wewe nasema aje? Wakaondoka usiku kutafuta mafuta. Bwana harusi akaingia. Wakati iliingia mlango ukafungwa. Unajua inaongelea nini? Inaongelea kuja kwa Yesu Kristo. Hivyo ndivyo mlango utafungwa. Biblia inasema walilia tufungulie. Hamkuwa mnajua kuna mafuta. Yaani kulikuwa na harusi. Hamkuwa mnajua mnafaa kuweka taa mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Eh? Ni roho zingine zinakuja kuchanganya mtu katika maisha. Na mimi nakwambia tu kweli. Mimi najua watu wasikuwa na pesa na hawakusaidika. Eh? Hakuna plan yoyote. Deuteronomy chapter 30 verse 9 nasema nini? You are Alpha and Omega. We worship you. Are Alpha, you Alpha and Omega. We worship. Deuteronomy chapter 30 verse 9, Kumbu la Torati 30 verses 9.
Na Bwana Mungu wako atafanya uwe na wingi wa uheri katika kazi yote ya mkono wako, katika uzao wa tumbo lako, na katika uzao wa ng'ombe wako, na katika uzao wa nchi yako, kwa kuwa Bwana atafurahi tena juu yako kwa wema, kama alivyofurahi juu ya baba zako.
Na Bwana Atafurahia Bwana kwa wema, si kwa ubaya. Sikiza hapa, Mungu anakufurahia. Eh? Furaha ya Mungu kwetu ni wakati ambako tunaishi maisha mazuri kithekama zigoma aje bana. Mungu atafurahia wakati kwa wema, kwa kazi ya mikono yako ikibarikiwa, kwa maisha yako ikibarikiwa, atakufurahia kwa wema. Na nakuombea usirithi umaskini wa nyanya yako, usirithi umaskini wa ngo yako, usirithi umaskini wa wazazi wako. Wewe barikiwa kama unatendea Mungu vizuri, Mungu atakufurahia. Ai. Tunapata tu mahali tu watu wamekaa tu kwa jamii fulani tu. Watu wote ni maimuna kabisa yani. Hata hakuna yani hakuna kitu cha kama hiyo katika hii life. Eh? Katika unaelewa chenye naongea. Kuna mtu anaelewa. Inua mkono hapo unanielewa kusema kweli. Eh? Yaani hata shetani hawezi alao kamoja tu, kamoja kakue ndio kakona kakitu kitheka. Yaani wote ni ngunguni kabisa yani maimuna. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu naongelesha? Yes. Eh? Nyaboluka siniba akili. Eh? Oh. Eh. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata kamoja hakuwezi kabaki. Najua wakati huyu mtu Samueli ama nani anaingia kwa Yese. Eh?
Kwa nyumba ya Yese, sikiza kitu kimoja nikuelezee. Nyumba ya Yese watu walikuwa wanakaa kwa boma tu, walikuwa wanakaa na baba yao. Walikuwa wanakaa hapo. Samueli akaambiwa na Mungu aje, wewe enda kwa nyumbani mwa Yese, kuna mfalme ako huko. Wakati alienda alipata mavisi mothe mekala hapo. Yaani mavisi, yani ni vijana wote wanakaa hapo. Sasa alikuwa na ile chupa ya mafuta. Kunaweza kuwa uko katika familia fulani, umeolewa katika familia fulani, ama kwenu uko hapo, lakini hakuna mtu ambaye amefanikiwa, hakuna mtu ambaye ako na dalili za kuomoka. Lakini mimi kitu inanifurahisha ni ya kwamba kunaweza kuwa kuna nyota katikati ya hii familia ambayo bado haijainuka. Hai, tushangilie Bwana kama unaweza. Naongea na mtu kweli? Kunaweza kuwa katika hii boma kuna mtu ako hapo tu, ijapokuwa haijaonekana vizuri, ijapokuwa wote hawana kazi, ijapokuwa wanaamkanga wako hapo, lakini be kamwe kebo huko kena nyota kamebakia tu mafuta kidogo. Na hiyo ndio mafuta nataka uondoke nayo hapa leo. Hai. Benjamin akakuja, Eliabu akakuja, mafuta haikuweza kutoka. Unajua ilikuwanga ile mafuta ilikuwa ingine noma, ni pembe, lakini maajabu ni kwamba unaona hii maji inafunguliwa lakini haitoki. Unaona kitu kama hiyo? First born akaja. Benjamin akakuja kuwekwa, haitoki. Wakakuja wote. Sasa wakaisha. Samueli akauliza swali tu, we mzee, watoto wako ni wameisha? Wameisha. Lakini kuna kamoja tu, yani kamutu kamoja tu. Yani ni kamutu tu kanakaa tu kamoja. Kajasoma, kako tu, kametengwa, kanafanya shangilia Bwana kama unaweza Bwana. Kamoja tu. Kamebakia kamoja kako kule shambani. Wewe wachana wale waliomoka waomokange, wache wajenge nyumba usiwe na haraka, wachana wao wavae usiwe na haraka, wachana hao waenjoy usiwe na haraka. Utakuja na mtindo mwingine wa kujenga, mtindo mwingine wa kuishi, mtindo mwingine wa kipekee. Ai! Kitaka unaelewa maandiko bana. Lakini kuna kamoja kako kule nyikani kanalisha. Samueli akasema, huyo ndio nataka na siondoki hapa kama hajaingia. Kuna watu kwa kampuni fulani, yani mdosi ndiye ataamua nataka huyu, vile mnamuona vile huyu ndio nataka ingia kazi yangu, huyu ndio nataka kuwe my secretary, huyu ndio nataka kuwe my driver, huyu ndio nataka kuwe manager wangu. Wale wengine walianzanga watabaki hapo kwa jina la Yesu Kristo. Hai. Wewe unataka kuwa na haraka. Unakuwa haraka kwenda wapi? Hai. Sasa katika watoto wako, mtu asikutusi, labda kuna kamoja. Ambia mwenzako kuna kamoja. Na ni mimi. Na ni mtoto wangu. Aisa kwa monde. Kuna mtu anatiwa nguvu jameni. Esther kaliishi kwa kazi ya nyumba. Yaani mambo ya Mungu inakujanga. Mimi nasema Mungu alidharau zile vitu zinafanya nini? Zinaheshimiwa ili aviinue zile zinadharauliwa. Kwa wakati huu uko na madeni, wakati huu uko na shida, wakati huu mambo haijaenda vizuri, mwaka unaisha Disemba ndio hiyo, na mambo haijaenda vile unataka. Ni siku yako sasa, yani uwekwe misingi mingine, Bwana akujaze tena. Next year itakuwa ya baraka kwa jina la Yesu Kristo. Mama mmoja aliniambianga nyumbani, wewe ndio utakuwa unatuibia hii area, ndio utakuwa mwizi. Nikaenda nikakutana na Samueli, akanitia mafuta, nikatoka hapo nikiwa kama simba. Sitoki kwa hii boma mpaka kakuje. First Samuel 16:13, Bible inasema Kalitokezea Daudi. Biblia inasema alikuwa kijana mzuri, mwansa mwekundu. Biblia inamuita alikuwa kijana mwekundu. Nzoka inatitia nzoka. Kijana mzuri alitokea hapo. Baadaye tusome tuangalie wake warembo katika Biblia. Tuanze na nani? Mke wa Yakobo. Wasichana wa Ayubu. Sara. Wewe acha mchezo bana. Biblia inasema hao ndio walikuwa warembo zaidi katika hii dunia. Mpaka wazee wanasema mimi sitaki kusema wewe ni mke wangu nisiuliwe. Juu hii urembo hii italetea shida. Ya. Fanya hivi kama unanisikia. Hello? Mimi nasema vizuri. Samueli akasema mimi sitoki hapa, aletwe. Unaona ile kiburi sasa, wewe toka, kuja twende. Kuna mtu anakuja kwa boma. Kuja twende. Labda na mdharau. Juu kako kule kakilisha nikamtu kanakaa hivi, kuja twende. Katapaka kakuja tu kamevaa ka nguo yake tu. Lakini kalikuwa kanisa mtu, hiyo ndio nzuri. Kalipoingia Samueli akachukua kichupa cha mafuta. Pa! Mafuta ikaitikia. Anasema tangu siku hiyo Roho wa Bwana alikuja juu ya Daudi na akakuwa na mamlaka ingine ambayo habari za Esther, mtu alifanya kazi ya nyumba, alikaa na ango yake, hakuwa na wazazi. Nataka nikuelezee vile ukianza kung'aa unang'aa. Usiwahi jidharau na usiwahi dharau watu. Kama uko na wafanyikazi watumishi vizuri, huenda wako na nyota ndani ya wewe huna. Imebakia kitu kadogo tu, kitu kadogo imebakia tu. Mungu ailipue. Esther alikaa katika nyumba ile ya mfalme Asuero, aliitwa mfalme Asuero. Na yule anko yake alikuwa mlinda lango la mfalme. Na kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Hamani. Hamani na yeye alikuwa na mabishano na huyu mtu Mordekai. Hakuwa anasikizana kwa sababu walikuwa wanang'ang'ania kile cheo. Yule akaandika habari mbaya kwamba Wayahudi wauawe wote. Na Esther alikuwa anafanya alikuwa kazi yake tu. Walipohudhuria kule, watoto wa matajiri wote waliitwa, watoto wa Karen, watoto wa kule waliitwa wote wakaja kucheza. Maana ukisikia ni mfalme anataka kuoa, basi zile estate na zile miji ambao ni matajiri watatoa watoto. Aka kalitoka katika jamii ya umaskini. Yaani nyota ya Mungu na mafuta ya Mungu ikija juu yako, lazima vitu zitachange, lazima maisha itachange, mtazamo wako unabadilika, kuongea kwako kunabadilika, pesa zako zinabadilika, wapende wasipende. Siku zile mfalme wa Kadasi, wa wasichana wa Kadasi wote. Lakini Esther na matambara zake na manguo zake, alipata kibali yule mfalme. Matajiri wakasema, kwani mfalme ameshikwa na wazimu? Huyu msichana hata hajaoga, nenda wapi? Na yeye wakati ripoti mbaya zilikuja, yeye ndiye aliokoa Wayahudi wote. Hapo ndio tutapataka nguvu za kukaa na Yesu. Hapo ndio tutapataka nguvu za kuendelea kuokoka. Hapo ndio tutapataka nguvu za kusema hatuachi Yesu. Wache tukae hapo tu. Kama tukifa tufie hapo. Tukifa tajiri, tukifa maskini, hatujali. Wache tuishie hapo. Daudi tangu siku hiyo roho ya ufalme ikamuingia. Akaingiwa na roho wa vita. Daudi alikuwa ni mtu wa vita. Roho wa vita akamuingia. Wakati enda kuface Goliath, anaambia unanijia na mkuki. Lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Filisti akamwambia unanijia na fimbo, kwani mimi ni mbwa? Daudi akamwambia mimi leo nitakata kichwa chako. Na ndege wa angani wataila mzoga wako. Ndugu yake akamwambia hapana, wewe acha kuacha kiburi. Umetoka kule kuangalia kondoo.
Nakutuma leo, eh? Nitakutuma kwa kampuni ambayo zinaajiri wasomi. Nitakutuma kwa mahali ambapo wewe kwa macho yako huwezi. Utakubalika kwa jina la Yesu Kristo. Nyota ya Mungu itang'aa mbele yako. Matamshi yako itakuwa ni Yesu anaongea. Appearance yako Yesu ataichange. Yule mtu mkubwa ataona umeng'ara vizuri, hatataka kujua vile unaongea Kizungu, hatataka kujua ati wewe uko na experience ya hii. Direct wewe ingia kazi. Hai. Ati Bwana atakufurahia kwa wema. Eh? So Bwana wachai wanaonanga wakiwa werevu sana. Wachai wanaonanga wakiwa werevu sana maperi, sasa nikwambie ukweli. Lakini sivyo wanafikiria. Jua Biblia, soma neno, ujue haki yako. Vile unasoma Biblia, hivyo ndio utajua haki yako nini. Ndio utajua unafaa kukaa na nini, unafaa kuishi aje katika maisha haya ambayo tunaishi. Haggai chapter 2 verse 4. Alafu tusome Wathesalonike tukimaliza. Haggai chapter 2 verse 4. Milele na milele. Amina. Inasema ni Haggai chapter 2 verse 4 to 9.
Lakini sasa uwe hodari.
Lakini sasa uwe hodari. Nani akuwe hodari?
Ee Zerubabeli.
Wewe sasa. Sasa Zerubabeli ni wewe. Lakini sasa wewe mtu wa Nairobi ukuwe hodari. Unajua tumesoma aje? Vile utaamini leo hii na vile utaamini hivyo ndio itakuwa. Baraka zako ziko karibu na imani yako. Baraka zako, kazi yako, biashara yako, breakthrough yako iko karibu na wewe kulingana na vile wewe mwenyewe utaamini. Pepo zingine zitatoroka tu kwa sababu ya vile unaamini na vile imani yako iko strong. Lakini sasa uwe hodari, ewe Zerubabeli mwana wa Shealtieli, Ehe.
Asema Bwana. Nawe uwe hodari, ee Yoshua mwana wa Yehosadaki, kuhani mkuu. Nanyi iweni hodari, enyi watu wote wa nchi hii,
Enyi watu wote wa Nairobi hii, asema Bwana, mkafanye kazi,
asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi.
Ehe. Ehe.
Kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope.
Ehe. Ehe.
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena, ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi.
Aje. Ehe. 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 Ai.
Fedha ni mali yangu, na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Ehe.
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi.
Ehe.
Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi.
Uliagana na wazazi wako pindi tu ulipomaliza shule, mkaagana ya kwamba sasa naenda katika ile town kutafuta kazi. Hivyo ndio mliagree na mkaagana, na miaka imeenda na imeenda, masiku zinasonga, masaa inasonga, mambo ni yale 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 tu. Ngojea nitakuita, ngojea ngojea. Lakini leo kuna habari njema inasema ya kwamba Bwana majeshi asema aje? Ya kwamba mwende mkafanye kazi, maana hakika nitawabariki na nitakuwa na nyinyi katika kutenda kazi. Lile neno niliagana na nyinyi, Mungu anasema kwamba ataitimiza kwa jina la Yesu Kristo. Na baada ya hiyo anasema atatingisha mbingu na bahari. Inamaanisha aje hii? Atatingisha wale masio, atatingisha wale watu ambao wanamiliki makampuni, atatingisha wale watu ambao ni bora na wabali, atatingisha watu ambao wako na hizi vitu. Asema Bwana, ili nyumba yako ikuwe na utukufu wa mali mingi, ili nyumba yako iishi vizuri, Maana Mungu anafurahia wakati mwanadamu anaishi vizuri. Mungu afurahi wakati mwanadamu analala njaa, anateseka. Hiyo ndio furaha ya Mungu, na haiwezi ikakuwa. Ukikataa kuamini leo, shauri yako. Pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu natembea. Wewe ambao uko na biashara ambayo inaisha, wewe ambao uko na biashara ambayo inadidimia, wewe ambao una kazi ambao ni kazi nyingine ambao unajui itaenda wapi, huku umepewa warning ambao sijui zimetokanga wapi, huku mshahara ni mdogo hata iweze kutimiza mahitaji yako. Wewe ambao unafanya biashara ambako hujui hata utaacha, hujui uende wapi, nimekuja na habari hii ya kwamba utukufu sasa utaanza kuenda juu. Zile nyumba ambazo unaishi, anza kuplani vile mahali utaweka vitu zako nzuri. Anza kupiga mahesabu ya nyumba ambayo utaishi, piga mahesabu ya gharama ambayo unataka. Nyumba yako inastahili kuwa na gharama ya hii na hii na hii, maana imesema ya kwamba utukufu wa nyumba yako utakuwa ni mkubwa sana hata kuliko utukufu wa kwanza. Biashara yako itakuwa na utukufu mkubwa hata kuliko utukufu wa kwanza. Panua akili zako, panua mahema zako sasa, anza kupiga mahesabu za mbali. Wachana vinyangarika ambazo hazioni kule mbele, wachana vinyangarika ambazo hazijui chenye unaongea, wachana watu ambao hawana maono, wacha kushare na watu wako ambao hawajui kule wanaenda. Nataka usikize neno la Bwana siku ya leo ya kwamba utukufu wako sasa utakuwa ni utukufu mwingine wa kutisha, utakuwa ni utukufu mwingine licha ya kwamba nakuona saa hii wewe una kitu, ukiongea kwao ni kama unawapigia kelele. Ukiwaambia utakuja kukua na gari wanakwambia uko na wazimu. Ukiwaambia utakuja kuwa na mansion wanasema kwamba wewe umelewa. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, na saba kutangulia sio kufika. Wewe ngojea mbele, utaona vile Mungu atakung'arisha, vile mambo itabadilika.
Amen.
Utaishi Nairobi, utakaa Nairobi, utakula Nairobi, utatembea na gari za Nairobi.
Amen.
Pesa za Nairobi ni mali ya Baba.
Amen.
Hivyo ndivyo maandiko imesema.
Amen.
Dhahabu ni mali ya Yesu Kristo.
Amen.
Na utukufu wa nyumba hiyo utakuwa ni mkubwa.
Amen.
Utukufu wa madhabahu utakuwa ni mkubwa.
Amen.
Kumalizia kwako kutakuwa kwa heshima.
Amen.
Hautamalizia na aibu.
Amen.
Hautamalizia na umaskini.
Amen.
Hautamalizia na kifo cha mapema.
Amen.
Hautamalizia ati na daktari amesema uko na goita, ati uko na tataka, ati uko na magonjwa. Utamalizia vizuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu ndiye anatutianga hizi nguvu zote, si mwanadamu. Biblia inatupianga hii hopes zote za kuishi. Wewe afadhali wewe uko na barua ya form 4, mimi sina na niko na hope za kuishi. Afadhali wewe unajua Kizungu, mimi sijui na niko na hope za kuishi. Afadhali wewe unaweza enda kwa ofisi ya mtu na muongee English vizuri ya mapua, mimi siwezi na niko na hiyo hopes ya kuishi. Nataka upate nguvu leo, upate mamlaka leo, upate ufahamu leo, na ukatae roho ya kujiona uwezi. Anza kuona unaweza, anza kuona unaweza, anza kuonyesha shetani unaweza. Katika safari yangu natembea pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu. Bwana hu sehemu Kwa utu wetu wa nje unaonekana unachakaa, ijapokuwa utu wetu wa nje unaonekana tunaparara, lakini utu wetu wa ndani tuko na mamlaka. Utu wetu wa ndani unaimarishwa upya. Ijapokuwa unaonekana ya kwamba nje wewe uko na stress zako, lakini kuna amani ambayo inakuanga ndani ya roho zetu, ambayo ni imani nyingine ambayo yani ni si ya kawaida. Kuna furaha ambayo inakujanga wakati ambao tunasikia tuko mefeel, tuko down, wakati hatuna fedha, wakati tumekuwa disappointed, lakini kuna amani ya Yesu Kristo inaishingi ndani yetu. Na nakuomba leo hii unapotoka katika ibada hii, mambo yako yote yafanikiwe, biashara zako zifanikiwe, maisha yako yafanikiwe. Neno hili likapige miungu ya ushago, likapige majini za ushago, ikapige minyororo ya ushago, wachawi wote wakamatwe, nguvu za giza zikuondokee. Wewe ukuwe furaha ya wazazi, wala usiwe kilio. Niliacha kupewa chakula na wazazi nikiwa 13 years. Kaenda kufanya kazi ya kwenda kabisa. Haki ndio tu. Uliza sister yangu yule pale. 13 years na ndio kukoma. Alafu nakuja ambia hapa umevunjika. Umevunjika bwana nini? Wewe. Wewe nataka upate mafuta. Yaani kama unaona pale nyumbani, eh? Kuna vile unaweza ondoka, kuna mafuta ingine ya nyati. Kuna vile unaweza ondoka katika kijamii fulani, kijamii ambacho yani kinakaanga maisha mengine. Unaweza tokea hapo mpaka watu wanasema huyu mtu alitokanga wapi? Huyu mtu alitoka wapi? Hatuelewi mtu alitoka wapi. Naomba ufungue biashara ambayo itakuwa na ushawishi kwa biashara ambayo zitakuwa karibu na wewe. Huyu mtu anatumianga nini? Naomba uingie kwa kampuni fulani ufanye kazi mpaka wakubwa wakwambie wewe ushaifanya hii kazi, utuambie siifanya. Hapana, wewe ushaifanya. Hai, kazi yako tu ipendeze tu pale pote utaenda. Sasa unaelewa maandiko yake? Eh? Eh? Usione watoto wako usifikirie ati wote kuna kamoja kako hapo tu. Nami nitatingisha mbingu, nitatingisha na vitu vinavyotamanika, gari zinavyotamanika zitakuja. Oh, we. We angalia 2030 life itakuwa aje kama utakuwa na Yesu. Angalia mwezi wa 8 next year, wewe unafikiria mambo itakuwa aje kama tutakaa chini ya upako huu. Siwachane na baraka, siwache hiyo ijatimia, wewe utulie. Yesu Kristo anaandika kule mbinguni vile atakubariki. Zile faili zako ziliandikwa na shetani za kukushitaki, Yesu amechukua, amekatakata, ametupa kwa dustbin. Wale maadui walikustaki kwa Lucifer, Lucifer mwenyewe amesema hataki stori zako, ameachana na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Wale maadui walienda kwa wachawi, mchawi na mganga amewaambia, mimi usiletee stori huyu mtu tena, Mungu wake siwezaye na yeye, tafuta mganga mwingine. Ile kazi ulikuwa unatafuta imeonekana. Yule mtu ambaye alikuwa anakutafuta ameonekana. Mambo mapya imeanza leo kwa jina la Yesu Kristo. Hai. Nimekwambia mimi kama najitia moyo, wewe nani usijitie moyo? Nanyi iweni hodari watu wa nchi hii. Hata mnajua vizuri shetani sasa anakasirika vile nahubiri. Ile kitu mnajua. Tumalize Wathesalonike wa pili chapter 3 verse 10 to 12. Mstari mbili tu. Usikie hii. Vile Mungu anakataa. Lakini wewe hutaki kufanya kazi. Ni wachawi wamefungwa ili ukuwe mvivu ama usipate hiyo kazi. Soma vizuri. Wathesalonike wa pili, Thessalonians chapter 2, chapter 3 verse 10. Soma.
Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu, tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula.
Aje?
Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu,
Waendao bila utaratibu,
hawana shughuli zao wenyewe.
Bai shughuli zao, agoja, wanaamkanga tu pa usiku. Yaani ndio shughuli zako. Leo utakuwa na shughuli zako leo. Wewe pale nje leo utakuwa na shughuli zako, shughuli za kutafuta pesa. Ati inasema ati kuna watu wafanyao nini? Hebu sikiza hii. Kuna watu wafanyao nini?
Kwa maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine.
Aje? Ukikosa kazi utakuwa niombea. Ukashughulika hata zindu ziene. Mabrother, nasikia vile ni tamu. Ukikosa kitu ya kufanya leo, utaanza kuchukua wengine bure na wewe wacha mchezo bana. Ai, hii maandiko inaongea wazi vizuri. Watu waendao bila utaratibu hawataki shughuli zao, hawana shughuli. Eh? Aiye, ba kanisani hatutakaa hivyo mpaka nikuombee upate kazi, wacha mchezo bana. Ukuwe na shughuli yako ya kufanya. Alafu
Basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo,
aje? Na kuonya katika Bwana Yesu Kristo,
watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe.
Tusumbua na leo. Mimi unaona nikisumbua na chakula. Usiona nikisumbua na chakula. Wacha haki leo naongea kweli kwa jina la Yesu Kristo. Tunang'oa mapepo yote ya shetani. Ukitoka hapa kama mtu hapo ndio yani. Heri mtu avuta kazi na uingie. Cha mchezo yako bana. Kwani unaabudu Mungu alikufanga? Maria nawe akuyetia Yesu laka. Eh? Ati rudia, ati wafanye nini? Hiyo vazi ya mwisho.
Basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo, watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe.
Aje? Si ndio? Vijana, hii mnaenda tu ati kutupa ile choo. Inaitwa aje? Inaitwa aje kitu? Ni SportPesa ama ni gani? Ile wanashindanga tu kibetu. Wachana hii mambo, enda ufanye kazi. Jana story zako hapa. Enda tafuta kazi. Ati hutaki kazi ya kuchoka. Siku ile utakosa pesa ya kubeti utafanya nini? Utaiba? Ama uze jacket yako. Ama tu sina vibaya. Tunashinda unabeti ati ukae starehe tu. Eh? Si ndio Mama Perez? Eh? Wewe unasema kwamba wale chakula chao wenyewe. Yale huwa mwene. Kitaka iko sawa hiyo. Eh? Na hakuna kitu kizuri kama mtu akila chakula chake. Eh? Sasa mimi nitoke hapa na ndevu zangu niende nikae nyumbani mama anipeke chakula. Ai wewe acha mchezo bana. Niko na mzee wetu nango luri nyaku no mbana. Unaenda ukaa nyumbani ati ngibu ndani hizo. Ai wewe hiyo nao vunje hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Nakaa hapo. Hiyo inafaa kweli? Eh? Kuna mtu anamhubiria vizuri kweli? Ama iko sawa hiyo? Ushajua kusudi la Mungu katika maisha yako ni nini? Ushajua Mungu anataka nini? Na Mungu anataka uishi aje? Nitaondoa shetani, ubaki na Mungu tukiwa wawili. Hata kudisappoint. Wacha niondoe huyu shetani hapo kati. Si shetani katikati hapo. Situondoe huyu. Huyu akiondoka si ndivyo? Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawana shughuli. Mungu anataka. So Mungu anataka hey, hii maandiko nayo imenimaliza leo. Eh? Mungu anataka kila mtu akuwe na shughuli zake. Unaamka asubuhi kwa shughuli zako. Na ndio naona watu sasa hivi wanataka kushinda wale wako na shughuli mingi. Eh? Si ni kweli?
Hata wasichana siku hizi wakienda kwa kijana wanaulizanga unafanyanga nini? Aone kama ako na shughuli. Sio wanashinda hapa wakiamkania hapa kama wachawi. Si ni kweli? Tunauliza si Mungu alikupeka shughuli? Unashindaga kwa nyumba, unawakisha TV, unachoka kuwatch. Unaomba, maombi inaisha. Unakaa, yani hakuna kitu ngumu kama hiyo. Si kweli? Wacha TV ukanoa. Mpaka hizo movie umezizoea zote. Hata imefika masa hata maombi haingii, mahubiri hata ikuje point gani haingii. Juu kuna kitu kingine inahitajika hapo. Baba anasema mwanadamu hutoka asubuhi na kwenda zake kufanya kazi zake mpaka arudi jioni. Si ni kweli? Kitabu cha Mhubiri. Wangapi anasema hiyo iko sawa jamani? Haki nasema iko sawa hiyo. Habari zile za wale watumishi, hivyo ndivyo Mungu aliwabariki na kuinua. Abrahamu alikuwa ni mfanyi biashara, alifanya hii na hii na hii. Alikuwa ni mtu mwingine, alikuwa tajiri japokuwa hakuwa na mtoto. Lakini ahadi ya Mungu ni kwamba atakayerithi mali yako ni yule atakayetoka katika viuno zako. Hivyo ndio Mungu aliambia Abrahamu. Wazee nao siku hizi hawataki kuchoka. Hello, itabidi utafanya kazi tu. Hiyo na hiyo yako unapataka 10,000. Inafaa kuliko ile unapewa. Ama? Atuache nitafute mbaba. Utafuta mbaba sio nayo wapi? Na si atakuacha tu baadaye. Atarudi kwa siku kweli. Utakaa atakuacha tu baadaye. So, sikuwe na yako ama vipi? Kana yako. Mungu atakupatia yako nzuri yenye hutakuwa unapangiwa na mtu. Yenye ina masharti ama vipi? Hello, tuko pamoja? Amka tuombe sasa. Na wewe pamoja na wewe katika safari yangu natembea. Sifu Bwana, sifu, sifu Bwana, sifu, sifu Bwana,
Bwana daima,
sifu Bwana, sifu Bwana, sifu Bwana,
sifu Bwana moyo wangu,
sifu Bwana, moyo wangu,
sifu Bwana moyo wangu daima,
abudu Bwana,
abudu Bwana daima,
abudu Bwana,
abudu Bwana
abudu Bwana,
daima,
abudu Yesu,
abudu Bwana
abudu Bwana, moyo, moyo wangu,
abudu Bwana moyo wangu daima,
twakupenda,
twakupenda daima,
twakupenda,
twakupenda
twakupenda,
daima,
twakupenda,
twakupenda
twakupenda,
moyo wangu,
moyo wangu,
twakupenda moyo wangu daima,
wastahili Bwana, wastahili Bwana, ulikufa msalabani niokolewe, wastahili,
niokolewe wastahili Bwana,
Wastahili,
Wastahili Bwana.
wastahili
Bwana,
na ulikufa msalabani ole.
ulikufa msalabani niokolewe, wastahili Bwana.
Wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
wa maisha.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Naweza Yesu wakupenda, ni wewe
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
wa maisha.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Bwana, ni wewe, ni wewe tu
ni wewe tu Bwana,
kupenda.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Bwana, ni wewe tu, ni tu Bwana, ni wewe.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Inua mikono yako right now. Sema, Bwana Yesu, kuanzia saa hii kila roho za mapepo, za majini, za kunifunga kibiashara, kifedha, unyonge, uvivu, hizo roho zichomeke na moto kwa jina la Yesu Kristo. Hizo roho zichomeke kwa jina la Yesu. Kila spirit ya kufunga maisha yangu nisibarikiwe, nisiendelee, kufunga fedha maisha yangu, moto wa Yesu uzipige. Catch fire, fire, break kila spirit ya baharini, ya kuzimu, fire, kuja, fire, piga kila roho ya umaskini, ya ufukara, ehe, catch fire, mahangaiko, mateso, ehe, kamata hiyo, piga hiyo roho inayofunga destiny connectors, ehe, catch fire, ehe, catch fire, your business, your job, your career, hiyo ni moto, piga ziende hizo madhabahu za magonjwa, mahangaiko, mateso ya nyumbani, ya ushago, catch fire, ehe, break, kataa masikini, mahangaiko, mateso, madeni, hiyo hiyo, piga, kausha, gonga, moto inchi. Right now, niko na dakika kidogo tu ya kuachilia fire. Kila roho ipigwe na radi ya moto. Baba, nichagulia millionaires au trillionaires au wafanyabiashara, Mungu achague mahali walipo. Kuna watu ambao wako na nyota ya biashara, maroho zimefunga maisha yao. Kuna watu ambao ni millionaires. Baba, na command moto. Come out! Kuna watu ambao wanafaa kutoa mizigo hata mataifa ya nje, watu ambao wanaweza import vitu kutoka mbali. Right now, moto unakamata hizo maroho mahali zimejificha, zikamatwe, zikamatwe, zikamatwe. Devil worship spirits, come out! Yesu anaziondoa kwa maisha yako hizo roho. Kuna familia ambako watu wezi wakajisaidia, watu wamefungwa na maroho. Right now Yesu anawafungua. Hiyo nyota ianze kung'aa. Chagua mmoja katika hiyo familia kama Daudi. Kuna kamoja tu ambao Mungu atachagua. Hiyo ni radi ya Yesu inaendea hizo spirit, zikamatwe na zipigwe na radi. Moto kapige kila maroho, nguvu za giza, nguvu za wachawi, roho za magonjwa, bakteria kwa mwili, virusi kwa mwili. Radi ya Yesu inapiga hizo roho, maagano machafu ya kila aina, hizo mizimu zinaenda. Unaachiliwa leo hii. Yesu anakuweka huru leo.
Yesu anaweka watu wake huru. Hiyo nyota ianze kung'aa. Millionaire star. Fungua nyota ya biashara iko hapa. Wewe, huyu amechaguliwa katika hii familia yote mzima. Chomoka na moto. Unaona hapa? Hapa kuna nyota ya biashara nakuja hapo. Chomeka na moto. Nyota ya biashara ya kazi. Hiyo ni radi. Chomeka na moto. Madhabahu za witchcraft. Devil worship spirit. Come out. Chukua moto. Fungua nyota yake. Hiyo ni moto. Chomeka na moto. Hapa kuna fire. Fungua nyota yake. Nyota yake ifunguliwe mara moja. Nyota yake. Kaa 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 kaa. Twende huko. Chomeka na moto. Kwa nyota. Nyota ya biashara ndio iko hapa. Kwanza kuna mtu alichukua. Kuna mtu alichukua huyu. Peleka hii mbele. Kuna mtu alichukua. Saa 7 namaliza ibada. Tunaenda na time saa hii. Peleka mbele huko. Naoji kamoja tu. Chomeka na moto. Nyota yake. Unaona hii? Hii peleka tutaoji hii. Chukua moto. Illuminati spirit. Fire! Chomeka na moto. Jini makata. Hiyo ni radi. Zinakauka zote. Chomeka. Enda kusema. Toa nyoka. Kuna nyoka. Chomeka na moto. Fungua kuzimu ndoto mbaya za usiku. Ndoto mbaya. Huyu anaotanga na mauti. Ndio hiyo. Ndio hizo. Ndoto za kifo. Chukua moto. Huyu anaotanga na kifo. Peleka. Chukua moto. Jini Maimuna. Chukua moto. Nyota ya biashara iko wapi? Fungua nyota yake ya kazi. Nyota ya biashara. Chomoka. To. Hapa ambia toa magonjwa. Out. Magonjwa yote inaenda. Magonjwa yote imeenda. Hizo roho nimeziua. Wa! Ah! Zimeenda kuzimu just name. Ati na nachoma maroho za kuzimu. Chomeka na moto. Roho za jini makata. Jini Maimuna. Nyota ya biashara ing'ae. Nyota ya kazi ing'ae. Ing'ae. Hizo maroho naziua. Majini za baharini, manyoka zote, Illuminati naziua, naziulia kuzimu. Naua zote. 1 2 3 4 5. Pa! Free, amka. Kwa free. Oh, oh, oh. Hey, hey, hey. Nyota ya biashara. Hii nyota iko wapi? Hii nyota mlipeleka wapi ya biashara? Nyota iko wapi wewe? Mliona nyota yake vile kubwa? Nyota iko wapi? Mlifunga? Leta mic hapa. Sasa hivi tunaenda na utaratibu wa ibada. Sasa huyo ako na nyota ya biashara. Tukae chini. Na hiyo nyota yake iko wapi? Huyu ni mfanyabiashara international. Sana. Sasa mkifunga hiyo nyota mlipeleka watu, tukae chini. Mlipeleka wapi hiyo nyota mkifunga? Mko na hiyo? Iko wapi? Mlipea mtu wenu ama mko nayo already? Nyota ya biashara. Huyu anafaa afanye biashara gani? Huyu ni bilionea. Anafaa import vitu ama ni biashara ya magari ama ni ya nini? Kutoka China kama hiki, Kila nchi. Lakini saa hii hana lolote.
Tumeikamata.
Nani mwingine ako na nyota ya biashara kwa hiyo familia?
Francis. Francis.
Ni brother yake?
My first born. First born.
Oh, wewe sasa mtoto wako ako na hiyo?
Hapana.
Umesema na kwa huyu. Nani mwingine mmechukua nyota yake ya biashara?
Francis.
Francis nani kwa huyu?
Brother yake.
Mlichukua nyota yake ya biashara pia?
Huyo tulikamata magari zake, kila kitu, akuwe maskini kabisa.
Mlikamata? Sasa kwa mfano mtu ako na nyota ya biashara, Mnafanyanga aje mnafunga hizo connection azikutana wale watu ambao wanafaa msaidie?
Tunafunga hiyo pesa yake.
Kwa mfano kama mtu ako na nyota ya biashara, wale watu wanafaa kuja kumsaidia, mnawapelekanga wapi?
Tunahakikishia kwamba apigiwi simu na tunafunga connection kabisa.
Mnafunga?
Kabisa connection ya kupigiwa simu mostly.
Sasa mtu anakaa hivyo tu.
Anakaa hivyo tu, ako tu.
Sasa ya huyu kuna mtu umepea ikamsaidia?
Ya huyu. Huyu ako na nyota.
Mlipea na vile ulichukua mlipea nani?
Ulipea nani wewe?
Niko nayo sijapeana.
Na ya ndugu yake?
Ya ndugu yake nilipeana.
Umepea nani? Mtoto wako ama jirani ama nani? Ya ndugu yako umepea nani?
Iko na brother yake.
Brother nani?
Brother yake.
Nasema hivi, nyota ya umesema nyota ya Francis ushachukua Francis. Ukachukua ukapea nani?
Nimepea bwanangu akae nayo.
Na inamtajirisha?
Yeye ndo anatajirika kwa hiyo boma.
Bwana wako ndiye akona pesa?
Nimempea hiyo nyota ya huyo mwingine.
Akona nini na nini? Bwana wako akona nini na nini?
Mgani? Mbuzi.
Mbuzi. Na nini nyingine?
Kuku.
Kuku. Hakuna kitu kingine ako nayo?
Kuna.
Sasa ngoja. Nyota ya milionea na uko na mbuzi na kuku. Hiyo inaeleweka kweli?
Nilikamata kitambo.
Kwani hujui kuitumia?
Naongopa.
Oh, ni kuogopa unaogopa. Unaogopa nini?
Naogopa tu.
Au wanaomba.
Muombezi.
Ndio maana itakusaidia. Fungua nyota ya huyu. Pa! Hiyo ni moto. Afungua haraka. Fungua yake na brother yake. Fungua na kuzimu. Fungua ukitamka. Ukitamka. Fungua tena mara moja. Fungua haraka.
Nimefungua.
Jesus name. Lete huyu. Jesus name. Lete huyu. Huyu alikuwa nati huyu. Ashatoka. Lete huyu. Fungua tena, fungua tena brother yake kila kitu. Fungua tena kuzimu. Kwani mnamuogopa? Lete, fungua haraka. Unafungua mfungui?
Ya huyu sifungui.
Ya nani?
Ya huyu.
Ni kubwa?
Sifungui.
Mumeiweka wapi?
Niko nayo, nimekuambia niko nayo ya huyu.
Nichezee kadogo hapo. Huku. Sasa uko nayo?
Niko nayo.
Au hapa kwa soka chocho kidogo. Nyuma kidogo. Ukiweka kwa miguu ya huyu sisi watu wataanza kuconnect. Ai. Sasa ya huyu umeweka kwa nyungu ama ni kwa kitanda?
Kwa nyungu na nalala nayo.
Kwa nyungu? Hiyo nyungu unaweka chini ya kitanda? Imelaliwa na nini ya nyota ya huyu?
Iko na picha yake. Na nilimuomba sweta akanipea.
Na wewe ni nani? In Jesus. Nasema wewe ni nani? Wewe ni uhusiano gani na huyu?
Huyu.
Ni uhusiano gani?
Sister in law.
Unaitwa nani wewe?
Kaleche.
Ameolewa kwenu? Ngoja. Hapo kuna nyota yake, kuna ulichukua picha yake ukaweka hapo. Nini nyingine?
Sweta.
Napasua hiyo nyungu. Pa! Basi kwa hivyo imepasuka. Haraka fungua na kuzimu. Fungua na kuzimu ni hivyo. Nimepasua nyungu yako, haraka fungua na kuzimu. Haraka. Mbona unalia? Mbona unalia? Natuma malaika wa Mungu aenda hapo. Na wewe nakupiga na upofu. Vitu zako, nyoka zako, maji zako nimeziua in Jesus name. Bas, fungua ndivyo naenda kuzimu. Achia hata kile. Tamka, tamka.
Fungua. Fungua pesa yake.
Weka mic.
Hiyo pesa naachilia.
Shangilia Bwana kwa makofi. Haraka. Haraka.
Nimemaliza.
Namaliza.
Kabisa.
Kila kitu.
Kila kitu.
Piga magoti, vunja magoti naenda kuzimu. Vunja na nguvu. Enda. Enda 1 2 3 4 5. Enda kuzimu. Kichwa chini, enda kuzimu. 6 7 ingia. Ingia, ingia, ingia kuzimu. Wewe anguka kuzimu na uende. Time imeisha. Ingia. 1 2 3 4 5 6. Hatuingiangi hivyo huku. Huku ni wapi wewe? Kichwa chini. Aenda. 1 2 3 anguka. 5 6 7 anguka. Jesus name. Amsha huyu. Oh, in Jesus name. Amen. Nyota yako imefunguliwa na mtu anaitwa Kaleche. Alikuwa amechukua nyota yako ya utajiri. Ameweka kwa nyungu na ameweka picha yako hapo. Tumepasua hiyo nyungu kwa nyota ya umilionea. Unapenda kutoa vitu mataifa unaleta huko, si ndio? Unaishia wote hivyo. Na Francis. Francis nani? Brother yako amefunguliwa, you are free. Amsha huyu.
Huyu ako baharini already sasa tunaongea. Oh. Wewe amka, wacha kulala hapa. Shh, hiyo ni moto, amka, amka, amka. Ah, ndivyo mwamshe. Nalala wapi? Wewe amka, simama miguu yako. Kuja. Bwanake ako wapi? Ama ashaenda? Wewe, huyu mlimtembelea tena?
Tunapita.
Mlikuwa mnapita. Simama vizuri. Simama vizuri. Simama hapo. Najua leta hapa. Na utoke mbele ya kamera sasa. Ati nini?
Msichana mwingine wamekuwa huko nje wasichana.
Eh.
Sasa tukashindwa huyu msichana mwingine tunatafuta,
We?
tukafanya tu tukaingia ndani yake.
Mwenye alipigia simu usiku. Eh?
Eh.
Mlimtafuta?
Tunamtafuta. Mimi nilikuwa napita, tulikuwa tunapita tukaingia ndani ya huyu.
Mwenye walikuwa hapa jana.
Tumeingia ndani yake, tunatafuta msichana mwingine.
Pena, ndivyo nilimpigia simu usiku. Sasa alipigia simu usiku. Naona zile vitu ziko ndani yao zinakuattack. Sasa vile zinasema wanakutafuta. Zile vitu zinasumbua huyu. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo nisikie story vizuri. Nataka uisikize vizuri ukaelezee sister yako. Uisikize vizuri story. Ngoja kidogo. Huyu tulimkomboa, si ndio? Nyinyi ni Illuminati bado?
Tulikuwa tunapita na tu tuingie ndani yake juu amekuwa wasichana wanne, tukaingia kwa huyu.
Eh. Mkaingia. Alafu
Tunatafuta huyu msichana mwingine.
mnataka kuingia ndani yake. Kwa sababu gani?
Tunatafuta huyu msichana mwingine, huyu mwingine, huyu Mkamba.
Anaitwa nani?
Anaitwa Penina.
Mnataka kuingia ndani yake kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Tumeingia ndani ya huyu msichana tumtumikie.
Kutumia nani?
Ya huyu dama.
Oh, huyu atumike kudestroy yule.
Hata yeye hajajua mwenyewe vile wamekuwa nje. Mimi nimekuwa napita, nilikuwa napita nikaingia ndani ya dama.
Wewe ukaingia ndani ya na usiku mbona mkataka yule Penina? Mbona mlimwataka kwa sababu gani? Bonga! Mbona mlimwataka usiku? Mnataka kumtumia? Aje?
Kutoa watu kafara.
Kutoa watu kafara. Ni first time ulikuwa unataka kumtumia ama?
Nataka kumtumia saa hii.
Okay. Connection yake ni vile ako rafiki na huyu. Sikiza hapa. Ukikaa close na mtu mwenye hajakombolewa kabisa, unafaa muongee mambo ya Mungu peke yake. Na mfai kubadilishana vitu. Utashika nguo yangu, shika hii. Elewa? Mkikaa na mtu mwenye kama huyu, unajua huyu alikuwa hatari. Si unajua story yake? Ameangushwa juu saba kwa moto. Hebu sikiza hii story. Usirekodi.